Naam, ni wakati tule chakula cha mchana, tupate neno letu la leo, na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwako, amekutenda wema. Karibu tuandamane kwa pamoja katika andiko kwa kifupi tu pale kwenye himizo letu la leo, au ukipenda chakula cha mchana hii leo. Ukifungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 60 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Isaya chapter 60 verse 1 to verse 5, Biblia inasema hivi: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa 3, na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Mstari wake wa 5, sikiza kwa makini. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukukujia. Utajiri wa mataifa utakuasilia. Naam, kwa Kiingereza sema hiki katika mstari wa 5, then thou shalt see and flow together, and thine heart shall fear and be enlarged, because the abundance of the sea shall be converted unto thee. The forces of the Gentiles shall come unto thee. The forces of the Gentiles shall come unto thee. Utajiri, kwa Kiswahili nasema kwamba utajiri wa mataifa utakuwasilia, utakuja. Na nikawa natafakari tu kuhusu mwaka huu, mpendwa msikilizaji, wakati mambo mengi yananenwa. Ukisoma kuanzia pale mwanzoni, Biblia ilikuwa inasema kwamba inuka, tafsiri zinasema inuka uangaze, arise shine for thy light has come and the glory of the Lord is risen upon thee. Kwa hivyo basi utukufu wa Mungu uko juu yako, kwa hivyo inuka. Naongea na mtu ambaye ulikuwa umeketi umetulia pahali unasema mimi ushakata tamaa, of course, ushafika mahali unaona umefika mwisho, unaona hutafaulu tena, unaona ndoa yako hakutakuwa na urejesho, ndoa yako hamtarudiana tena. Umefika mahali unaona hutawahi pata mtoto tena. Umefika mahali umejikunja, unaona hutawahi faulu tena kwa sababu hukupita mtihani, unaona kwa sababu COVID-19 ilipokuja ikaharibu mambo mengi, watu wakafutwa kazi, ukakata tamaa, unaona kwamba wewe huna tumaini tena, unafikiria hata kujitia kitanzi. Kuna mmoja nilikujuza tulipokuwa tunaanza kipindi kuhusiana na mama mmoja ambaye aliamua kujitia kitanzi pamoja na mwanawe, na sijui kisa na maana, sijajua nini, lakini sababu ipi inaweza ikakufanya ukajitia kitanzi pamoja na mwanao? Je, ukishajiua umesaidia nini? Anyway, makiwa sana kwa familia ya mpendwa huyo, familia iliyopoteza wapendwa hao wawili. Lakini zaidi ya yote nasema hivi, naongea na mtu ambaye unahisi kata tamaa. You are thinking of committing suicide. Unafikiria kuhusu kuacha mme wako, kuacha mke wako. Unafikiria kuhusu kutoroka tu, acha watoto wako. Unafikiria kuhusu kwenda barabarani tu ugongwe na gari ufe. Unafikiria kwenda kwa reli ugonge na train hivyo tu. Yani you are thinking of doing funny things. Maandiko yanasema kwamba inuka uangaze, arise and shine. Inuka na uangaze. Maana nini? Maandiko yanasema hivi, arise shine for thy light has come. Wakati wako umefika, mpendwa msikilizaji. Wanapofika mahali wanasema, oh, mwaka huu sijui utakuwa mwaka vipi, oh, itakuwa vipi na vile. Kuna Mungu ambaye ndiye tumaini letu. Kuna Mungu ambaye ndiye kimbilio letu. Kwa hivyo licha ya yote, Mungu ndiye mwanzo tena mwisho. Atakushindania. Na anasema katika maandiko kwamba arise and shine for your light has come. Wakati wako ndio huu. Haijalishi vile mambo yalivyo. The reality inaweza kuwa unasema hii ni ria. Sawa, ria tunaweza kuwa tunaiangalia hivi, lakini Mungu ana ria zaidi ya ria hiyo unaona. Kwa nini? Unaposonga mbele kidogo unapata kujua ndio kuna mambo mengi, kuna giza. Mstari wa pili unasema maana tazama giza litaifunika dunia. Mambo yatakuwa mengi katika mwaka huu. Unasikia watu wanasema unajua uchaguzi unakuja, hatujui itakuwaje. Mpaka unaingiza uoga. Watu wengine wanashindwa kuinvest, wengine wanashindwa kujenga manyumba, wengine wanashindwa kufanya vitu kadha wa kadha. Lakini wacha nikwambie, licha hayo yote, ukisoma, wacha tuvuke mbele kwa ajili ya muda. Ukisonga katika mstari wake wa 5, verse 5, Biblia inasema kwamba ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Yaani mwanzo pale ilisema kwamba katika mstari wa pili ilikuwa inaongea kuhusu giza.
Kwa hivyo huenda uko katika mstari wa pili, unaona giza, unaona mambo hayatakuwa sawa. Ukiangalia school fees hauna, mambo yamekuwa si mambo, hali imekuwa si hali. Inuka uangaze. Inuka uangaze, maana katika mstari wa 5 Biblia inasema kwamba ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Yaani ulikuwa umejikunja kwa sababu ya mambo ambayo unapitia, hali ambayo unaona kweli hakuna mbele wala nyuma, kazi hauna, ulifutwa na huna matumaini, na kadhalika, mlipunguziwa salary na kuna madeni ulikuwa unalipa na kadhalika, kuna mambo yanakusonga tu. Kwa hivyo unajiuliza, je, nitafanyaje? Saa hizi wanasema kuna mihula minne kwa mwaka mmoja. Unajiuliza, je, itakuwaje? Wachana maswali mengine, tuliza, maana unaona giza. Lakini katika mstari wa 5, maana kati ya mstari wa pili na wa 5 kuna mistari miwili tu. Katika mstari wa 5 Biblia inasema hivi, ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Saa hizi huenda huoni chochote kile kilicho kizuri. Unaangalia unaona hapana, niko kwa giza. Lakini ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Mwangaza utauona, utaona kuna matumaini. Unatiwa matumaini sasa hivi kwamba Mungu anakuwazia mema. Alafu inaendelea, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Pale ambapo ulikuwa umekunjika kwa sababu ya mambo ambayo unapitia, utakunjuka. Na kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukukujia. Yani mpaka bahari kukukujia. Yani vitu vyote, mali yote, utajiri wote wa bahari utakukujia. Kwa hivyo usitie shaka. Naam, sehemu ya mwisho nasema hivi, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Kwa Kiingereza nasema kwamba and the forces of the Gentiles shall come unto thee. Utajiri wa mataifa utakukujia. Wale watu, unafika mahali mpaka unaweza shangaa. Watu wanakuletea vitu mpaka wale ambao hukutarajia wanakuletea. Kuna wakati unaona giza. Kuna wakati fulani tu nilikuwa nafanya kazi ya Mungu, na katika kule kufanya kazi ya Mungu, na kama nafanya kazi ya Mungu na naendelea tu na Mungu akawa mwaminifu kwa kazi hiyo. Pahala ambapo nilipokuwa ilikuwa unafanya kazi na unaambiwa Mungu akubariki, na kweli unabaki hivyo, na Mungu alikuwa mwaminifu. Wakati mmoja nakumbuka nikiwa kwenye kituo hiki nikapewa uhamisho, nikapelekwa kule Eldoret. Na nilipopelekwa kule ni kitambo kidogo, was it 09 08, 0809 pale. Nilipopelekwa kule, kilichofanyika ni kwamba nikiwa kule kuna mtu mmoja tu, mtu simjui, alikuja kunitafuta na ikawa kuna kitu fulani ambacho Mungu alikuwa amemgusa anipatie. Nikashindwa. Akakuja hapa, akakuja akamwambia nimeenda Eldoret, akatumana Eldoret. Ni in fact alitumana CID kutafuta. Mimi natafuta na CID, nashindwa CID anatafutia nini? Kumbe kuna mtu anatafuta, simjui, hata sina kopi. Na kweli akaniambia, kweli hunijui, hivi na hivi, ulihudumu hivi na Mungu amegusa mtu mahali fulani tu. Akaniambia, nikamwambia anakuja Nairobi bla bla, akaniambia basi kuja mtakutana naye. The rest is history, kwamba nilifika mahali kuna kitu Mungu alikuwa amemgusa anipatie. Na nikaangalia nikasema nilikuwa na hudumu tu mahali. Na nilikuwa nafanya hivyo, nikitoka hapo natoka la saa zingine mguu. Na wale ambao labda ni viongozi wangu pahala hapo hawajui natembea mguu kwenda pahali ambapo nakaa. Lakini nimetoka kuhudumu. Umekuwa baraka kwa watu lakini hawajui. Lakini mwishowe nikakumbuka, nikaanza kujiambia kweli, kumbe Mungu alikuwa anaona. Kumbe nilipokuwa na hudumu, kumbe Mungu alikuwa anaona. Unajua nilikuwa nafika mahali nahisi kata tamaa, naona ni kana kwamba ni bure, lakini Mungu alituma mtu. Kwa hivyo nawe mpendwa msikilizaji, kuna siku yaja unapoendelea kuhudumu, unapoendelea kuwa mwaminifu, Mungu atatuma mtu. Biblia inasema kwamba ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatemeka na kukunjuka, na kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Huyo mtu sijui kama alikuwa ameokoka vizuri ama alikuwa hajaokoka ama ilikuwaje, lakini kile ambacho najua ni kwamba alitumwa na Mungu kuniletea kile alichoniletea. Niliona Mungu, niliona Mungu. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, mpendwa msikilizaji. Mwaka huu utalishwa na watu hujui, utalishwa na kunguru, my friend. Kuna watu watakuja tu, yani mtu anakuja anakuwa baraka kwako, na humjui. Pale barabarani tu anafika mahali anakuambia shika hiyo ujibariki. Kuna wakati mmoja nikawa nimekosa fare ya kwenda nilipokuwa katika chuo, nimekosa fare kwenda pahali ambapo naenda shuleni. Na kwa sababu sina fare nikaamka tu mapema kama kawaida. Kuna mzee mmoja tu jirani ambaye alikuwa ni dereva matatu na hata alikuwa mlevi sana kwa ploti, na alikuwa saizi ako na mahangova, lakini akachukua akanipatia pesa, shika hii, nunulia maziwa, tutakunywa chai baadaye. Na hiyo sikuhitaji maziwa, kile nilihitaji ni fare. Na hiyo pesa ilinipatia ilitosha tu fare siku hiyo yenye nilikuwa nahitaji siku hiyo. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, mpendwa msikilizaji, anaweza akatenda. Kwa hivyo muamini katika mwaka huu, licha ya yote, kuna Mungu atacommand Baraka zitoke katika corners ambazo hujui. Usifike mahali unapofikiria kuhusu school fees, unapofikiria kuhusu nini, unaanza kufikiria unajua kuna anko yangu, kuna kazini yangu, kuna wacha kufikiria hao. Mwangalie Mungu, mtazame Mungu, maana Mungu anakuja kukupa msaada from corners that you didn't expect, kutoka kwa watu ambao hutarajii. Hata labda si watu wa kabila lako, ni watu ambao hutarajii, lakini God is going to command people, is going to command help from the quarters, from the corners that don't even expect. Maana Mungu ni Mungu. Huenda ni mtu unamjua, lakini hujui anaweza akafanya kile ambacho unafikiria. Mungu anaenda kwenye huduma, wewe ambaye ni mchungaji, kwenye kazi yako, pale nyumbani na chochote kile. God is God. Mungu ni Mungu, anaenda kukupa msaada from quarters that you didn't expect, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo just be expectant, tarajia kutoka kwa Mungu na usihofu kwa lolote lile, mtazamio ukijua kwamba it's gonna be fine. Mambo yote yatakuwa sawa. Kama ni karo nitapatikana, kama ni chochote kile, kama ni magonjwa utapona. The way utapona husitaki kujua, Mungu anaenda kutenda. Usikate tamaa. We serve a God who is great. Ni katika sehemu chakula cha mchana au cha mcha wenyeji husema, ama ukipenda kwenye himizo letu mchana wa leo. Mungu akutende wema. Msaada waje kutoka kwa sehemu ambayo hata wewe hutarajii, na mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.